Leo ni Maulidi Day, ndugu zetu Waislamu wanasherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Realisha TV, basi tayari umeshatisha, na kama bado basi subscribe sasa hivi ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo inakuwa inatokea kupitia YouTube channel yetu. Hii ni sauti ya Johnny Martin, ni Certified Hustler aka Real Boy Ever. Chosen Tuesday, na tumechoose story ambazo zina trend, na leo big story ni kuhusiana na msanii wa muziki wa hip hop Farid Kubanda aka Fid Q amejikuta akishambuliwa mitandaoni na mashabiki ambao wanadaiwa kuwa ni wa Diamond, huku kisa kikadaiwa kuwa ni Wasafi Festival dhidi ya Tigo Fiesta. Hatua hiyo imekuja baada ya rapa huyo kutoa maneno ambayo yametafsiriwa kwamba ni dongo kwa WCB kupitia video promo ya Tigo Fiesta ambayo inaandaliwa na kituo cha radio cha Clouds Media. Kupitia video hiyo, Faridi ama Fid Q amesikika akisema hivi: yaani nyinyi mnataka kusubiri watu wafanye halafu na nyie mfanye. Kawaambieni acheni upumbavu, ni moja kubwa. Imesikika sauti hiyo kwenye hiyo video ambayo ni promo ya Tigo Fiesta. Sasa kauli hiyo imetafsiriwa kwamba ni dongo kwa Wasafi Festival, hali ambayo imefanya mameneja wa WCB kutoa maneno ya mafumbo kuhusiana na tukio hiyo. Lakini pia mbali na hivyo, mashabiki pia wamemcomment vibaya mtu mzima Fid Q baada ya kusambaa ama baada ya kuonekana akizungumza maneno hayo ambayo yametafsiriwa kwamba yameleta tofauti. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Farid Kubanda aka Fid Q amerejea na ameposti posti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambako amekuja kuwaomba radhi mashabiki pamoja na uongozi mzima wa WCB. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusomea kile ambacho amekiandika, ameandika ati Babu Tale part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama yangekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu achafukwe kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Instagram. Kwanza sikumbuki hata kama niliyatamka kwa nia ya kuleta msigishano huu, lakini kama kweli nimewakwaza, naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo, na naomba tumwache shetani apite. Na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita, hivyo ninawatakia kila laheri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake muweza wa vyote. Maulidi njema. Jamaa amemalizia kwa kuandika hivyo. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa ama kupata information kila ambapo inakuwa imetokea. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Instagram na Twitter ni cheki natumia Real Boy Eva kama neno moja, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.